Inquiries and services call 0707967032, 0707967032. Thank you.
Senior Dave TV.
Na yeye alikuwa amewekwa pale kutufunika macho ndio usifikie wale. Unaona?
That is what is happening.
So the more unaongea na yeye hivi anakuentertain hapo. Yeye kazi yake ni kukuentertain.
Yeah.
And nataka ustop anything to do with him.
He's entertaining you, unampea information zako, he leaks the secret, then yeye pia anataka kuchukua hizo secret kwa mkubwa wake
We want to go to the main criminal. Usifikiri nikitoka tukiachana na wewe pale mimi naenda kutulia pale. I work extra hard. Kwa sababu mimi nataka hii maneno hawa wale watu ikuje kuisha hiyo. Huyo ni kama tu Champe ambaye na akina Elvis wakipelekwa pale wakae huko sana, wanapewa kazi waanze kusumbua watu.
na wanapandisha macheo.
Unaona? Na huyo ndio huyo jamaa unaita chore yako.
So ni kumaanisha
Mimi sitaki tena ukuje uite jina yake mara useme sijui nani nani nani. Anatufunika macho hapa, kuna yule mtu ako pale mbele. We want to uproot it. Hatutaki kukata. Ukidili na yeye umekata. So we want to stop it from there.
From the top.
Unaona? Na hiyo ni kitu nilikuja kujua. Kwa sababu kulingana na vile kazi yangu iko na kulingana na vile niliona vitu, kuna mahali hapa tuna concentrate kwa ile kitu ambaye hatufai kuangalia. Unaona? Ndio maana nimekuambia let today be the last day you mention his name.
Yes.
Because the moment you mention his name utaconcentrate kwake kwa kumwangalia, lakini kuna yule mtu ambaye amekaa pale anaona vile wafanyikazi wake wanakusumbua, wanafanya kazi nzuri.
The pride he gains. Akiona venye huko unang'ang'ana na hapa chini na yeye akutu amekaa chini.
Na hiyo ndio nilikuwa nikwambie jana before uingie live.
What do you think he thinks?
Simu yako ilikuwa busy nikaachana nayo. I was very surprised nikiona unaongea na watu kama hao kwa nini? Unajua the moment ume invite how unaweza pea link aje wakuje waingie live.
Gaidi. What were you thinking?
Ati uongee na wao hivi na unajua huyu mtu ameficha baba yako.
What were you thinking saying?
Na unajua tunafanya investigation. Hapo unajua unaweza kuta labda umeongea ile kitu ambayo hauko uongee, ile siri yetu. Ndio ni kuongea, utaongea tu ujikute wanasoma mind yako vile uko, vile unateseka.
Yeah.
Unaona? Wanataka ukue bega. Ushinde ukiomba watu pesa, msaidie pesa niende nitafute baba yangu, msaidie pesa niende nitafute kitu fulani. Ndio hiyo kazi huyo anafanya hapa. Sifikiria kuna kazi nyingine anafanya. Na ndio maana unaona unatoka hapa saa zingine. Huyo jamaa si eti anakaa kwa kichaka.
Is known more than you think.
Yeye ako na cheo. Sasa hivi vile unaona vile alikuwa amepata cheo, sasa yeye hayuko hapo. Unaona? Wakina Champe ndio, wakina Elvis hao ndio wanakaa huko, bado wanakaa huko kwa kichaka. Ndio hawajakaa hapa, hawajapewa ile cheo.
Fred, I want to let him know.
And I know kidogo tu afisa.
Yes.
Najua nimefanya investigation yangu. Najua kila kitu kumuhusu. Hayuko kwa kichaka. I know where he stays. Na ndio nilikuja nikasema tukimaliza pale juu, malizane na yule ako juu, hata yeye atapotea hivyo. Kwa sababu hii kitu imetoka pale juu. Why don't we deal with the main suspect?
And who is having my dad?
Sasa si hata yeye ako na yeye. Sio yeye ako na yeye.
Ako na baba yako na sio yeye ako na hao watu wengine. Wale ni watu ambaye wanaletwa hapo, wewe uconcentrate na wao, wanalipwa wakufunike mambo, yani ukose kufika wapi? Kufika destination yako.
Your target.
Nakwambia kuna stairs hapo, kuna yule ako chini, kuna huyu ako hapa, kuna huyu vile wameenda, na kutoka hapo bado kuna watu wangapi? Na hiyo ndio ile kitu najua,
Why? It pains.
na hiyo ni kitu nimefanya na niko na evidence. Hiyo nitakuonyesha, lakini sio hapa. So kulingana vile unafanya kazi yako senior, naona kama kuna zile mambo zingine, siri zingine ambayo uko nazo kwa hii kazi of which nataka uniambie, kwa sababu hiyo kitu ilinikasirisha sana. And kama kuna ile kitu ambaye tunafaa kujua, unaweza ukatuambia, kwa sababu I don't take that whatever you did yesterday slightly. It is very serious.
Yeah.
And it is either uniambie ukweli hapa ama tuende station.
Ama utasema mbele. Which one do you prefer?
Because tunaona kama kuna mambo mingi ambayo unafaa kutuambia. Hutuwezi kuja nyuma yetu, wewe unakuja na ile gaidi
Yes, sir. I apologize for that mistake.
na bado unataka tukusaidie. Wewe ulienda ukaribu vitu zako kutafuta tu huyu mtu, na ndio nikakuja nikarealize huyu mtu ambaye tunatafuta huyu sio yeye tunafaa kumtafuta. Unaona? Unaona hizi shida zote unapata hapa juu you are looking for the right person, nini, the wrong person. Kuna yule mtu ambaye amekaa pale anatumana, so huyo mwenye anatumana ndio tunatafuta. You see? And I've gathered all the evidence. I'm full with the information here. Najua yule mtu ambaye tutapata ndio tupate sasa yule mkubwa mwenye anawasponsor wote. And wanafaa kuwajipange before it is late. From here we are coming for you. Yeah.
So do you know what trust is?
We are coming for you.
What is trust?
On a very serious note.
Yes.
Huyu mtu ambaye unatuletea hapa sijui nini tu atuhangaishe hapa nini tuone ati oh fulani anafanya nini. Wewe ambaye ulikuwa unawatuma, ama mnitafute mniue. Kama mtafanya hiyo nitawakujia very soon. And senior,
Yes, sir.
mimi I think kuna mambo mingi unafaa kuniambia na hujaniambia. Mimi nataka tusaidiane. Mimi baba yangu hajakidnapiwa, ni baba yangu amekidnapiwa. And so being that nimekuwa involved hapa, nimekuja hapa. Na ndio maana hata nilikuwa nataka hizi nini kubwa kubwa hapa pia watu wajue. Unajua ukianika nini kama hii kitu iko, kuna chain iko hapo. The moment utaanza kuanika pale vile unafanya hivyo, they will do away with you. Watakumaliza. Unaona? But hata kama mimi nimeamua, hata kama watatumaliza ama hata kama watafanya nini, kuna wale watu ambaye hawajajua hii. They will have to know it.
Ni kweli.
Ni wewe nakusaidia, sisaidii mtu mwingine. Na kando na hiyo, nasaidia yule mtu ambaye amechukuliwa. But for the sake of peace and for the sake of mission commitment, never shall you mention the name Chorea
Anyway.
or anything to do with Chorea, kwa sababu you will concentrate in him, unaona, lakini sio yeye mtu tunatafuta. Hii ni ya kukufunika macho. So ukienda mahali popote utaenda, ukienda pale ujue Kuna yule mtu ambaye ako pale, wale wana sponsor hawa watu. Sijui kama tunaelewana.
True. Mkubwa, nimesikia umesema.
Najua vile tumefanya na wewe kazi. And I'm very serious, nataka hii maneno ikuje kuisha. Mimi sitakuwa hapa nikifanya one thing every now and then. Nishindie hapa nikifanya mambo na sijui magaidi au makidnappers and so on. I'm not here to do such kind of nonsense. Ndio maana nataka. Unajua the moment bado unaongea na ili uko na access na yeye vitu kama hizo. And tuko pale na wewe iko hivi na hivi na hivi. I think the right thing, tuende station.
Why, sir?
Huh? Tutaenda huko station. Utanichukia, utaniuliza kwa nini yule rafiki yako anafanya. Mimi sinanga rafiki ikikuja kwa kazi. And I hope you know that.
Yeah.
Tukikuja kwa kazi hapo sinanga urafiki. Ah, sina kabisa. And that's why nilikwambia I don't care ile kitu mtu atakuja kusema ati huyo fulani amekuja kwa nini. Najua uko na watu wengi. Najua kuna mafans na watasema niko na kiburi, ni kweli. But I do the right thing. As long as nimejua nafanya the right thing, I will have to do it. And that's why nasema I am not here to please anyone.
Kwa nini
Kuna wale ambayo watanimock. But mimi nafanya kazi yangu. Kila mtu afanye kazi yake. Naona kuna mambo mingi ambayo unanificha.
kubwa hakuna?
Ni wewe nataka kukusaidia, sitaki kusaidia mtu mwingine.
And besides that, huh, Senior, we people have very many commitments. Now it looks very awkward. We leaving other businesses to come help you. Trust is one of our core values. If you cannot trust somebody you are in a mission with, that mission cannot be a mission. And if you concentrate, yeah,
Mimi nimejitolea. Ukiona mtu mwingine amekuja hapo, hao watu watakuja juu ya pesa. Na wewe usikose kujua hii pesa ambayo unatoa pesa kuwapea pesa wafanye kazi, watafute hao watu ambao walikuwa wamepotea, na hakuna siku hiyo pesa itawahi rudi kwa mfuko yako.
Kweli.
Hao watu ambao wengine wamepotea wako na familia, na familia wao hawashughuliki, wamejaribu wakashindwa.
Because his main intention was to feed the
Na we Mungu
whichever name you call him.
amekubariki na hiyo nini. So mimi nakuomba kabisa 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 kama rafiki, na unajua tukirudi kwa kazi hapa, nakuanga very very ready kukosana na mtu, very ready
Senior, don't you trust us?
na kukosana na mtu, hiyo sio nini. Na ndio maana nikwambia mimi sitaki mtu aniamulie nifanye kazi na mtu fulani.
I should not trust anyone.
Don't you trust us?
There's no need, there's no need.
Because the end result of him speaking the name he called
I will never trust anyone.
There is no need, there is no need.
sijui who was to feed him with money to get your parents back. Was it going to be very possible?
You see, eh? There is no need kututrust ama kunitrust. Never.
Kwa nini niende station?
Eh? Kwa nini uende station?
You think there's something you're hiding out
And we want to know it.
and you want to know it.
No, I don't have.
You have.
You have. You might not know it as at now, but once you get there, you get to know the seriousness of the business. And I think you'll provide it. We've been friends, but if you come to no,
You know one thing, eh?
Do you usually communicate with these people?
senior.
No, I don't. I don't. And I have never.
And what came to your mind
Apart from
apart from what?
hiyo matusi. Akasema anataka kuingia live. Aniambia sijui amepata mamake. So na mimi juu niko na mafans.
How was that one going to be constructive to you akipata mamake? And
Who gave him the access to your life?
Mkubwa, unajua I have evidence everything here. Na kusema ukweli kabisa. Unaona hapa? Ndiye huyu.
Ananiambia anataka kuingia live na hii namba mkubwa nilikupatia. But I'm very sorry kwa sababu nilikuwa nimewa invite that live akiongea hiyo maneno, but unfortunately kamera yangu ikafail. Mkubwa, si ulipata message na ukaniambia it's okay. Na ukaniambia ulikuwa umeniambia utakuja hiyo live ndio tuone kama kuna kitu tunaweza discuss. Na mkubwa akaniambia kwa jiani anakam. In fact hata ulirudia jiani kama unaweza kumbuka, because nilikwambia kamera yangu imefail, hatuwezi weza kuingia live. So ilibidi nimeingia live na laptop yangu yenye hatungeweza kuiweka. Unajua laptop has one camera na unapata labda niiweke hapa ndio tuonekane. So
But you see, you told him that kama yake imefail hamwezi ingia live, and that's why he didn't come. So you trust being with that one person to call Gaidi.
Should I play this audio?
yes,
No, no need.
Should I play this audio?
there is no need because that is not Cholea number, that's my wife audio.
No need.
Alikuwa anakuambia aje?
Which one are you seeing?
This one here.
Oh, that's hata sikuisikiza unless tuisikize na wewe. Unajua anatumanga maaudio mingi za kunitusi. Sasa kama hii sijui alikuwa anasema sijui nini, ati sijui anga sijui whatever. Sijasikiza hiyo audio, hebu iweke tusikie tafadhali. Kwa nimedhani hiyo iko hapo juu.
Oya, unanisafishia jina ama nitafuta area ingine nisafishiwe jina? Eh, niambie ama unanisafishia jina leo malize hiyo shughuli.
Jina gani?
Sasa hivyo ndo anatumanga, anasema sijui anataka nimsafishie jina, ati yeye hataki sijui nini. Yaani sasa una shida unamsafishia jina gani swali?
Sasa
Watu wananiingilia, ananiingilia. Sasa juzi akaniambia sijui nimtumie.
And that's why nilikuwa nakwambia mimi ukiona nimefanya kitu senior,
Na mbona anasema asafishiwe jina sasa juu hata hiyo siku nimeona.
ngoja.
Ama ni juu aliingia live akatusiwa.
Ni mingi hizi ziko hapa, ni mingi, sitaki kufanya nini, but let me tell you one thing.
Ni jina gani anasafishiwa?
Kila mtu anaelewa kazi yake. And that's why huyu mtu akikuja hapa anakwambia sijui umsafishie jina ama nini.
Hajakuja, si ni message ametuma mkubwa. Mimi akikuja sinapiga duru.
Oya, unanisafishia jina ama nitafuta area ingine nisafishiwe jina? Eh, niambie ama unanisafishia jina leo malize hiyo shughuli.
Si unaona?
So uingie live, uingie live.
Hivyo sasa ndo sasa niambie watu ati sasa ni mtu mzuri. Sasa hivyo ndo wanamaanisha. Sasa atakuwaje mtu mzuri na hajanipea babangu? Ndio alisema kama sitasema ni mtu mzuri hata nipea babangu. Sasa mimi nashindwa hata nimesikia.
Anakupea babako kwani ako na yeye?
So wanataka sasa, unajua sasa watu yeye wanajua ni mtu mbaya. So wanataka nikuje niwaambie ni mtu mzuri na hanipei babangu. Sasa nitakubali hiyo.
kwani yeye ndiye akona babako?
Sasa utakujaje uambie watu?
Ndio nimekwambia vitu kama hizo haifai kukupea stress kwa sababu in fact sikuwa nimeona kitu kama hizi zikiwa kwa simu yako. Unaona? Naona pia hujamjibu. So ndio maana nakwambia hii inakuja hivi ikufunike macho ukose kufika kwenye unaenda. Unaona?
I'm sorry sir.
Kuna yule mtu ambaye anawatuma, ana coordinate na wao.
Yeah.
Na ndio maana nakwambia hakuna haja tushinde kama tumesumbuana na yule mtu ambaye ako chini. Unaona? We have to pluck this tree with its roots.
Yeah.
It is good, true.
So forget about him. Ile kitu kidume yoyote tu atakwambia ama atakuandikia hapo.
Or I broke that number.
Those are nonsense.
Should I broke it?
Don't entertain nini watu kama hao. And you should not even block him. Wakati hujamblock ndio tutajua wameambiwa nini kutoka huko juu. Juu akiambiwa ataambiwa vile atafanya. So ukiwa unaingia box rahisi, you are risking our life. And you are risking your life. Anita bado ni mdogo baba, ukimwacha pale akue sahihi ana bwana. Atasurvive aje na mtoto? Eh?
Itakuwa stress.
Ama unataka watu waanze kusema sijui mimi ndio nimefanya nimekupeleka kwa wakora sijui ukafanya nini ndio nibaki na yeye. Unajua hizo ndio zile vitu watu wanaanza kusema. Unaona?
Last time uliona risasi ilipita kwa masikio yako hapo ikienda, ukaanguka chini. You still entertain these people. Why?
Those people should die. Is Champe dead?
Senior,
Yes.
fanya hivi. Nataka uniambie ile kitu wewe unaona tufanye before I decide.
Kusema ukweli, mi sina any
Kama hapa hutaki kutuambia kitu juu ya kamera, wanaweza kata hizo kamera juu najua obvious you are recording. Nikisha kuona na hiyo mic umeweka hapo, najua hadi wewe una record kila mahali, hata ukienda kukunya kwa nini uko na choo na uko na kamera nini, uko na mic na kamera
mkubwa, just understand me. This is the mode of living.
hadi kwa choo.
This is where I get my basic need. Yeah, because nisipo record manzi, nitashindwa kuishi kwa hii dunia na itanikalia. Na mimi naomba tu mnielewe, kwa sababu si kupenda kwangu, ni vile tu unapatanga sometimes situation ina lead someone to temptation. And I'm sorry for that. And I will never repeat that again. As you said, Mr. Officer, I won't announce anything without your command.
How many times have you promised me that you will never do that? How many times?
Understand me as you usually understand your small brother. Because I'm like your brother. And the human beings make mistake. I'm sorry.
But how many times have you been warned?
How many times?
That's the question.
Can you even count?
Mundu ni mundu na usahau.
So you keep on forgetting.
So even now, hata sahii ukiniambia hivyo, you are going to forget and you will do it.
I won't repeat that mistake again. I won't repeat that mistake again.
Huyu ni nani? So senior,
Yes.
I think we should go to the station. Sina ubaya, but kuna ile mambo ambayo mimi nataka kujua.
No.
But naona kama tukienda huko that's the best place. Hakuna mtu mwingine atakuhandle, hakuna mtu atakuharass. Ni mimi nitakuwa na wewe, but nataka tuende pale unieleze, tuongee tu kama brothers, tusaidiane. Ni wewe nakusaidia, sisaidii mtu mwingine. Unajua ukicooperate senior ndio utaweza, tutafanya kazi in unison, alafu ndio wale wengine watasaidika.
And we are here for you. Remember that.
Mkubwa, kwani Champe amesema kitu kunihusu akasema ni mimi nimefanya akuwe hivyo? Please.
No, who has mentioned Champe?
Because unajua the recently the follow-up we did, tulimshika Champe.
Yeah.
I'm not able to understand what is happening because I was even waiting your call, sir, so that I can update my fans what is happening or what has been happening. But now I see the things are changing. I am not understanding it well, sir. Can you make me understand?
So you will understand it tukifika huko.
Tukifika huko. Yeah.
Hakuna mtu atakuharass, hakuna mtu atakupiga, hautafungwa.
Okay, there's no problem.
Yeah.
But mimi naona tuende tu, ndio maana nimekuja peacefully na tumeongea kama rafiki yako.
Asante.
But in mind, just bear with me, niko kazi.
Yes.
Na ile kazi niko ni wewe umenipea, sio?
Yes,
So ukinipea kazi, si uniruhusu tu nifanye kazi vile iko.
there's no problem.
Usinichukie.
I accept.
Lakini kama kazi itafanya unichukie, me I'll do it the way I know it.
But
Kama itafanya unichukie, no problem. Au uchukie ofisa, no problem.
mkubwa, let me hope sitafungwa.
Why you suspicious?
Because I'm confused.
It is you who will determine whether you
Unajua police station kunaendanga mtu ukisikia polisi amekwambia tuende police station.
No, fanya hivi, wajua it is you who will determine whether to remain there
Or not.
or to come back and continue with your daily nini. Unaona? But kama hakuna kitu mbaya umefanya ama unajua umefanya, then you need not to worry. Ndio maana nimekuja kama rafiki, sijatumana, and you know hii kesi mimi niko nayo, na mimi sijasema kuna vile umekuwa involved na wao wagaidi, but umeongea na wao hadi wanakutumia vitu kama hizi. Hujai niambia wanakutumianga vitu kama hizi, na tunaenda pale ukakuta hao watu ni very very mimi niliona risasi imepita kwa masikio yako wewe mwenyewe ukasikia na ukaona.
Mkubwa, imeingia tu sahi.
Ile kuanguka yenye ulianguka ulitega nini nini ilikutega ukaanguka ndio ilikusaidia. Sasa hii ingekuwa kesi ingine. You could have been gone. Unaona?
True.
So ukiona vitu kama hizi then hauzichukulii serious senior, unakosea.
True.
Unakosea kabisa. Na juu hiyo mimi nataka tuende tuongee. Sina fujo na wewe na yule mtu yoyote ambaye atakuwa anataka labda kuongea na wewe ama nini, mtaongea na yeye baadaye, ama kutafute kwenye tunaenda,
Yeah.
Thank you, sir.
na hutaenda na kamera tafadhali.
Okay.
Sawa?
As long as you promised me that I won't get hurt, I'm okay.
Then let's go. Director, kama unataka kumsalimia ama kufanya nini utamfuata huko, but usibebane na hizo makamera zako ukuje nazo huko. Kurekodi ni huko, huko ni station, sio studio. Let's go.